Wakati wewe mtazamaji dunia, Afrika, Tanzania pia 254 Kenya unajiuliza itakuwaje baada ya Donna kutua Tanzania, na je ataelekea pale nyumbani kwake kwa zamani kwa mzazi mwenzake Nasibu Abdul Nyange, bwana Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi huyu ndugu yetu amekuwa na majina fulani kama mawili fulani ya ukoo, si unajua baada ya mitikazi fulani kutokea. Sasa kumekuwa na maswali mengi, nafikiri watu wanajiuliza mpaka sasa hivi, kwa sababu as soon as possible Donna atakuwa tayari hapa Tanzania na ameshagusa ardhi ya Tanzania na kila kitu kitakuwa kiko mwake mwake. Sasa maswali ni kwamba je, ataelekea kule kwa ndugu yetu Abdul Diamond Platnumz? Na huu mchezo sasa hivi umekuwa kama ni wa kujirudia rudia hivi, kila anapokuja Zarina Hassani akiondoka tu suni anatua Tanasha Donna. Unakumbuka before hajaondoka Zari hajarudi raundi ya pili kwa ajili ya kuja kwenye huu mchongo wa Pets. Mara ya kwanza alidrop Tanzania, halafu baada ya time kidogo akaja Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, na ile ilifanyika kwa sababu watu pia walikuwa na mind sana kwamba Donna na vitu kama vile walikuwa wanamtambia, unajua zile, lakini time hii anadondoka na nafikiri kwa mara ya kwanza kama sikosei, Tanasha atakuwa na drop kutokea kwao akidondokea Arusha Chuga Chugani, na pale atakuwa na mchongo kwa ajili ya show. Nafikiri atakuwa na show yake ambayo anaifanya mwenyewe pale. Nafikiri ni hii ambayo pia Bibia Nandy mwenyewe Nandina anaifanya. So Tanasha pia amekuwa amealikwa na atakuwa na michongo yake mingine kibao anaifanya. Sasa kitu ambacho watu wengi nimeona mnaulizana maswali ni kwamba itakuwaje Bibi Donna, bwana vipi kuhusiana na Platnumz Diamond kule mtaonana? Sasa mimi nafikiri maswali yasiwe mengi na tusitamani kuyajua ya baadaye, wakati mtu mzima mwenyewe ama bidada bado haja drop hapa Tanzania. Japokuwa soon ni hivi tunavyozungumza ni masaa machache tu tayari atakuwa amekanyaga ardhi ya Tanzania. So uwe blessed sana Tanasha Donna kuikanyaga Tanzania kwa mara nyingine, kwa sababu imekuwa ni home country ambayo ni kama second home vile, unajua sasa hivi, yani akitoka Kenya nchi yake ya pili ni TZ, kwa sababu hapa licha ya kuwa na wakwe, lakini tayari amekuwa ni ndugu yetu, unajua, kwa sababu ya mambo ambazo tayari zimeshatokea, mambo ya kuzaa watoto na nini. Kwa hiyo hatuwezi kutengana kihivyo bana, kugombana si kuachana inakuwa ni story tu, lakini kuna mambo zaidi ya kuachana na vitu vingine kibao. So wakati wewe unasubiri kuona what is going on, akitoka Chuga Chugani, je ata drop TZ? Sasa GOSSIP, yani Gossip Unlocked, tutahakikisha pia tunakufahamisha kwamba Tanasha Donna ana drop hapa Tanzania ama ataendelea kubaki huko Arusha ambako anaelekea kwa ajili ya kufanya hiyo show yake, zeni mambo mengine yanafuata. Sasa cha msingi, ili wewe uweze kuenjoy na uwe wa kwanza kabisa kujua haya yote, make sure mtu wangu, kwa hili na kusisitiza again, make sure unakuwa una subscribe chama la wana tinga nambari 1 Gossip Unlocked, yani dunia yote kiganjani, wewe utaenjoy kinoma noma, kwa sababu utakuwa umesubscribe, halafu huna sababu ya kuyakosa haya matamu na mazuri kutokea kwetu mjengoni GOSSIP. Make sure hizo spelling unaishi nazo vizuri, ili sisi tukituma madude yetu basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuyapata. Nafikiri maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza kama atakuja huku ama atabaki kule kule, lakini nafikiri tuendelee kusubiri kwanza lipite hili, alafu haya mengine tutajua yanakaa vipi. Niko pahala ama sehemu fulani ambayo kidogo upepo ni wa kutosha, na haya yote ni kuhakikisha tuwe hukosi taarifa yoyote baada ya Donna kutua tu gossip tunapita naye au vipi? So make sure mwanangu umekaa karibu na chama la wana ili kisikupite chochote kutokea hapa kwetu mjengoni. Yani mazuri yote si tunayo na we on this game, so make sure haukai mbali na chama la wana. Lakini pia turn on notification kengele hapo, basi unakuwa wa kwanza ile kinoma noma, ikitiwa mzigo tu unaishi nao. Lakini sababu yako nyingine nzuri ya kuzungumza na mimi ni wewe kutia comment yako hapo down sehemu ambapo imeandikwa comment. So make sure unaniandikia chochote, afu mimi kama Samba mtu mbaya napita nayo au vipi bwana? So fanya hivyo kadri unavyoweza wewe. Unaruhusiwa kuandika comment hata mara 20 mwanangu. Halafu nitaendelea na mchezo wangu wa kutoa shout out kwenye vipindi kibao ambavyo vinafuata kutokea hapa GOSSIP. Tomorrow ndio ile siku pia, so make sure You never give up mwanangu, wherever you are, miss you. I know you're gonna miss you, me too. Asante sana, sija